Bomba kwithwa bagitumira indi iria bakuthithia wamba buu bwa ndithia nkuruki na kuuga kinya baria bomba kwithwa bakiura ndithia iu ciumba kwithirwa ikiiywa ti antu utheri utheri, indi ni antu bomba bamwe ni asiasa na kinya bamwe bari ki thirikari iria iri kuo. Ka tumbe kwithwa tukirikithua riboti iu ni Mainda Fasi.
Kiri gichunchi giki kia biiri muthikiria ntuku ya irua ri no twitite na mbere kugwatana na Bishop Ambassador Professor Stephen Kalunyu, uria niwe murugamiri wa ureti bwa thiri urumwe na wiguithania gati ka miongo ya arithi ya Meru amwe na miongo ya arithi iria ithiurukitie kiri kaunti muturi. Ntuku ya irua ri akiambiriria na gutumenyithia ati uchunkuni na utuiria bwao ibonanitie kuri na ikundi biria bibanganitie kwithirwa bikiyithia ndithia.
Tumegundua kwamba kuna organized organizations ambazo ama vikundi ya watu ambao pia wamejipanga, na inachangiwa sana na very wealthy livestock traders. Hii wizi pia ndani yake kuna matajiri wa mifugo ambaye pia imekuwa kitega uchumi wao, wizi. Wanaongojea, wanafanya mikakati na waizi, wanawaibia, wanawapelekea, wanachinja.
Na bwaya iria akiuga kuri na biashara ba nkathi mwanya baria bonekanite gunkuma bunene kiri biashara ya kura ndithi iria cikwiywa.
Wafanyabiashara wa mifugo pia wamehusika katika kuchangia hii uendelevu wa wizi ya ng'ombe. Na sana sana, nani anafaidika kwa hii wizi wa ng'ombe? Sana sana kuna watu tunaita brokers ama middlemen who buy stolen cattle. Unajua, yule mtu ambaye ananunua ng'ombe ya kuiba na yule ameiba, wote ni the same. Kwa sababu wengine hata wamerushana katika hizi biashara. Unasikia mtu amerushwa pesa nyingi akiwa anangoja ng'ombe ya wizi. So, ni kumaanisha basi kuna hii biashara ili inawiri namna hii, kuna wale pia wamejitolea kwa vyovyote kununua hizi ng'ombe za wizi. So these middlemen who are buying stolen animals lazima pia wajulikane, kwa sababu wanaishi kati yetu. Wajulikane ni kina nani wanajifaidisha na ng'ombe ya wizi. Kwa nini? Kwa sababu wananunua hizi ng'ombe kwa bei rahisi. Unaona kitu wa kuiba, ng'ombe ambayo inatoka 30,000, unaenda unauziwa 7,000 kwa sababu ni ya kuiba. Mtu ameua mtu, amekuuzia ng'ombe, na wewe unaweka hiyo pesa kwa mfuko wako, unapeleka naye watoto wako shule, unaleta laana hata katika boma yako. Vile vile, kuna wale tunasema ni large scale traders, wafanyibiashara wakubwa wakubwa pia wa mifugo, baadhi yao wasiguzwe. Kwa sababu najua pia wanahusika pakubwa katika kufanya hii soko ya wizi wa ng'ombe inawiri katika sehemu zetu, zile sana zile ambazo ziko mijini. Large traders in urban centers of livestock products lazima pia wawe investigated, ili tujue pia hizi ng'ombe zao wanatupatia kila wakati, si wanatoa wapi.
Na bwa jathatu uchunkuni bubu bukionania kinya kuri na njara inene ya gisiasa kiri wamba buu.
Vile vile wanasiasa, hasa tunapokaribia siasa hivi, wengi wao vile vile wanafaidika wakati wa election seasons, wakikuwa na jeshi lao la wizi, wanaenda wanawaibia ng'ombe, wanauza, wanapata pesa ya kufanya kampeni. Na ndio unaona wengine hata wanachaguliwa na hawafurahii hata hiyo uchaguzi, ama haiwafaidi katika maisha yao na jamii zao.
Aya na gukirikana kuri na kinya njara ya thirikari kiri wamba bumwe no amba bamwe ba ndithia batikumba kwithirwa bakiurua kinya i maabithaa ba ukaria nontu ibakaritue thirikari yongwa njene.
Si vile zamani tulikuwa tunasema kwamba watu wanaiba ng'ombe ili waweze kuoa. Watu wanaiba ng'ombe kama cultural prestige, yani traditional glory. Tumejua sasa, saa hizi sasa inafanywa na bunduki. Si michale, sio mikuki, ni bunduki. People are armed, wako na bidhaa hatari. Na wanakuwa supported sana na viongozi wengine hata ambao wako kwa serikali. Kwa sababu huwezi kuniambia ng'ombe imepitia mbali ya mahali kuna askari, Na haijaonekana na ng'ombe si, kwani ng'ombe ni kitu kidogo inapita, hata ngamia inapita na haionekani. So unaona kuna mchango mkubwa ambao tunashuku kuwa unaweza kuwa na corrupt security officials who could be involved. My guess is as good as yours kwamba haiwezekani iwe ng'ombe imepita tu na haionekani. Tuko na drones, tuko na choppers ambazo zingine zinaenda juu. Mbona hatupati hii watu wameshikwa na hii ng'ombe imerudi kwa wenyewe?
Tugwatanire ntuku ya rungita na mbere gukumenyithia jamaingi nkuruki jakonie mpithukiro cia maitha na gwamba bwa ndithia ntere cia ndwanda cia kaunti ya Meru na kaunti Muturi. Kuuma Tiania, Mbita Maida Fasi.
Ibwega sana Mainda Fasi nontu bwa riboti iu na tugi.